Na kuomba, kumbuka sadaka yangu au sadaka zangu zozote nilizowahi kutoa, kuanzia sasa zikapige kelele, zikawe ukumbusho mbele yako, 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 mbele yako. Kila sadaka kuanzia sasa ikawe upande wangu, ikawe upande wangu, hata kama ni ndogo, ikawe upande wangu, ikapige kelele, initetee, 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 initetee. Sadaka yoyote, sadaka zozote ninazozijua, ninazozikumbuka na zisizozikumbuka, zigeuke ziwe msaada kwangu, ziwe msaada kwangu, ziwe msaada kwangu, zinitetee, zinitetee, ziwe ukumbusho, ziwe ukumbusho, zibadilishe maisha yangu, zibadilishe hatua zangu, zibadilishe Kristo, zibadilishe Mungu Baba, kama sadaka za Kornelio, kama sadaka za Dorcas, ziwe ukumbusho, ziwe ukumbusho mbele yako, ziwe ukumbusho mbele yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu, kila agano, kila nadhiri uliyoweka na wewe, ee Mungu, ikawe ukumbusho, ikawe ukumbusho, ikawe ukumbusho. Ee Mungu Baba, kila agano ulioweka pamoja nami, ile kusudi ulioweka ndani yangu, kama jinsi ambavyo uliweka kusudi ndani ya Samsoni akalipe kisasi juu ya Wafilisti sawasawa na Waamuzi 14 kuanzia mstari wa 13, kuanzia mstari wa 3, kwa jina la Yesu. Ee Mungu, lile kusudi ulioweka ndani yangu litokeze kwa nje, litokeze kwa nje, litokeze kwa nje, litokeze kwa nje, litokeze kwa nje. Lile kusudi likawe msaada, likawe msaada, likawe msaada, kama jinsi ambavyo lilikuwa msaada kwa Samsoni, lilikuwa msaada kwa Samsoni, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Weka mkono wako mmoja kifuani, afunga macho yako. Ili Roho Mtakatifu akumbuke mema yako yote uliyoyafanya. Roho Mtakatifu akumbuke sadaka zako zote ulizowahi kuzitoa. Roho Mtakatifu akumbuke kila agano aliloweka kwako. Mungu Baba, natazama wewe ukikumbuka unawatoa watu kwenye maangamizi. Wewe ukikumbuka unawatoa watu kwenye aibu na fedheha. Wewe ukikumbuka unawaondosha watu au unawashindia watu maadui zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Naruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zikujilie. Naruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zikujilie, zifanye ukumbusho, zifanye ukumbusho, zifanye ukumbusho, zifanye ukumbusho. Yes, Roho Mtakatifu anakugusa, Roho Mtakatifu anakugusa, Roho Mtakatifu anakugusa, Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akumbuke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akumbuke kwa damu ya Yesu, akumbuke kwa neno la Kristo. Wewe Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Kule kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, Mungu akutoe, Mungu akutoe, Mungu akutoe, Mungu akutoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akumbuke kwa jina la Yesu, Mungu akumbuke kwa jina la Yesu. Wewe Mungu akumbuke katika haya maangamizi, Mungu akutoe, Mungu akutoe, Mungu akutoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akumbuke katika jina la Yesu, akukumbuke katika umri wako, akukumbuke katika kutaabika kwako, akumbuke katika huzuni yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuinulie msaada, hakuinulie msaada, hakuinulie msaada, hakuinulie msaada, usilie tena kwa jina la Yesu, kwa damu. Mungu akumbuke kwa jina la Yesu, Mungu akumbuke kwa damu ya Yesu, Mungu akumbuke hata uzao wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akumbuke hata wajukuu zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na huyu mtoto wa kiume katika jina la Yesu Kristo, Mungu amtoe, Mungu amtoe, Mungu amtoe, Mungu amtoe, amtoe kwenye shimo la maangamizi, amtoe kwenye shimo la maangamizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama jinsi ambavyo Mungu alimkumbuka Ibrahim, Lutu akatolewa. Leo hii kupitia wewe huyu kijana atoke, huyu kijana atoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akumbuke kwa damu ya Yesu, Mungu akumbuke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akumbuke kwa damu ya Yesu. Yes, hakutoa kwenye maangamizi yako, hakutoa katika kuonewa kwako, hakutoa katika kuchelewa kwako, hakutoa kwa jina la Yesu, hakutoa kwa damu, na hizo roho zikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo Mungu akumbuke, leo Mungu akumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akumbuke katika makuzi yako, akumbuke katika ukuaji wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo Mungu akukumbuke, leo Mungu akumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu. Hicho kiambaza kati kiondoke, hicho kiambaza kati kiondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu. Waefeso 2:14-15 nitembee pamoja naye kwa jina la Yesu, kwa damu. Nafungua hicho kisima, nafungua hicho kisima, nafungua hicho kisima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu. Pokea roho yako, pokea roho yako, pokea roho yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu. Leo Mungu akukumbuke, leo Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, achia kiuno, achia kiuno, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Haya, ondoka hapo kiunoni, ondoka, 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 ondoka. Umejifikisha hapo kama mkanda, umejifikisha hapo kama mkanda. Jinsi ambavyo unavyojifungua hapo ndivyo ambavyo unaachia furaha ya ndoa, unaachia amani ya ndoa, unaachia uchumi wao. Kama jinsi ambavyo mkanda unavyovuka ndivyo ambavyo katika jina la Yesu Kristo na kuvua wewe toka hapo kiunoni, na kuvua wewe toka hapo kiunoni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, umejenga ngome kwa nyuma, umejenga ngome kwa nyuma kwenye kiuno hapo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Kristo, na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kwa uweza wa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na bomo ya ngome, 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 unaachia ndoa, unaachia amani, unaachia, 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 unaachia. Yesu, unaachia, unaachia ule uhalali. Naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, na kulipa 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 damu, hata kama umemiliki toka ukiwa mdogo, na kulipa damu ya Yesu, damu inayo mema, damu inayo mema, damu inayo mema, damu inayo. Yes, katika jina la Yesu, yes, kwa damu ya Yesu, yes, kwa jina la Yesu, yes, kwa damu ya Yesu, yes, kwa jina la Yesu. Na mimi napiga saluti ya Yesu Kristo, napiga saluti ya Yesu Kristo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na saluti yenu ya kipepo na itosha kwa jina la Yesu, na itosha kwa damu ya Yesu, na iharibu kwa jina la Yesu, na iharibu kwa mamlaka ya Yesu. Haya, achia kiuno, achia, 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 achia amani yao, achia amani yao, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uweza wa jina la Yesu Kristo na kwa neno la Kristo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akumbuke kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akumbuke kwa uwezo wa Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Akumbuke familia yako, akumbuke ardhi unayokaa, akumbuke hiyo ardhi, akumbuke hiyo ardhi, akumbuke hiyo ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo ikawe suluhisho. Yes, nanyunyiza kwenye ile ardhi, ardhi unayomiliki, ardhi unayomiliki, ardhi unayomiliki. Kuna dawa fulani, sio kama unazikumbuka. Yesu Anaanza kufunika zile dawa katika jina la Yesu Kristo, ambayo sio mapando ya kimungu, katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo damu hii inakwenda kuharibu vile vitu kwenye hiyo ardhi, ndivyo ambavyo yes, unatoka ilo yes, lavunjika kwako, lavunjika kwa baba mwenye nyumba, lavunjika mpaka watoto. Kuna jinsi fulani watoto wanapita, inawezekana hawakwambii, lakini yani maisha yao yanafanana kama maisha yako katika jina la Yesu Kristo, yanafanana kama maisha yako. Hilo kongwa, Yesu Kristo analivunja, Yesu Kristo analivunjika, Yesu Kristo analivunja, Yesu Kristo analivunja. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Kristo, na komboa ardhi kwa damu ya Yesu Kristo, na komboa ardhi kwa damu ya Kristo, na komboa ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na sasa damu ya Yesu Kristo inene mema juu yako Idadi yenu, kwa idadi yenu, nawaamrisha kwa idadi yenu, mnaachia nafsi, mnaachia hii nyumba, mnamwachia na mume wake. Mnafanyaje? Mnamwachia na mume wake. Simemweka kwenye shimo la choo. Mmemweka mume wake kwenye shimo la choo, si ndio? Eti sasa nakushika wewe, alafu namtoa mume wake, alafu wewe unakufikia kwenye ile shimo la choo. Tena bora hii shimo unaloliona kidogo lina hadhi hadhi. Sasa wewe nakuchukua naenda kukufunga kwenye shimo la choo la stendi ama la sokoni, kila mtu anaingia pale. Imeandikwa kwamba mwizi akikamatwa analipa mara saba zaidi. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kichwa ya kuhani na kukata mikono ya kuhani na kukata mikono ya kuhani na kukata kiwiliwili ya kuhani na kukata miguu ya kuhani, na ndivyo ambavyo nilikanyaga madhabahu yako inakupa nguvu, na ikanyaga kwa jina la Yesu, na idhoofisha kwa damu ya Yesu, na iharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu, na itengeneza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hii madhabahu kuanzia leo inayeyuka, inateketea, inayeyuka, inateketea, inaharibika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kata nguvu zako, na kata nguvu zako, na haribu nguvu zako, na vunja uwezo wako, na ubomoa kwa jina la Yesu, na uharibu kwa jina la Yesu, na ubomoa kwa jina la Yesu, na kwa jina la Kristo. Nafungua geti la kwanza. Yesu namtoa yeye na familia yake na watoto wake na uchumi wake. Nafungua geti la pili katika jina la Yesu Kristo. Namtoa yeye na familia yake katika jina la Yesu Kristo na uchumi wao kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua geti la tatu. Tazama, na hata Petro akafika katika geti la tatu katika jina la Yesu Kristo. Sasa na Matendo ya Mitume 12 katika jina la Yesu Kristo. Alipofika kwenye geti la tatu akasema hakuamini. Ndivyo ambavyo huamini kwamba hii nafsi imetoka katika jina la Yesu Kristo. Na hata nafungua geti kubwa la nne ambalo linaangalia mji, kwa maana ya kwamba wanatoka kabisa kabisa kabisa, wanatoka na uchumi wao, wanatoka na amani yao, wanatoka na furaha yao, wanatoka na kila namna ya vile ambavyo Mungu amekusudia viwe ndani yao. Sasa hata ukisikitika ndio wameshatoka. Niko kwenye lango la nne, niko kwenye lango la nne, na ndivyo ambapo Petro akajua ya kwamba hakika yule alikuwa ni malaika, na hakika malaika amepelekea, amekumbukwa leo, malaika amemtoa leo, malaika amemtoa leo, malaika amemtoa leo, kisha habari yako, malaika amemtoa leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba, neno linasema ya kwamba hata alipofika kwenye lango la tano, naye akagonga, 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 akaja kijakazi akasema ya kwamba nimesikia sauti ya Petro, akasema ni malaika wake. Na sisi tunasema ya kwamba huyu sio malaika wake, amefika mahali hapa geti la tano, na tumempokea hapa kanisani, yeye na nafsi yake, yeye na familia yake, yeye na ukoo wake, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa uwezo wa Mtakatifu. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa neno la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Dada unaitwa nani? Amshika mtoto kifuani. Unaitwa nani? Eh? Nani? Rehema. Jina lako ni zuri. Lakini pamoja na uzuri wa jina lako, pamoja na kwamba wewe ni mzuri pia, lakini ndani yako hamna kitu. Sasa wewe unanielewa? Unanielewa? Ushakuona box yenye juisi ndani? Eh? Okay. Unajua umesoma. Ushakuona box ile yenye chaki ndani? Ushakutumwa eh? Kati box yenye chaki ndani kwamba na chaki. Sawa. Ile box ukileta ndani yake inakuwa na chaki, si ndio? Sasa wakati chaki zikishatumika, box inabaki tupu, si ndio? Eh? Sasa maana yake nini? Ni sasa na wewe chaki inamaanisha hivi, ni nyota yako, ni kibali chako, ni amani yako, ni ndoa yako, ni furaha yako. Unasikia? Maana yake vitu adui amevihamisha haupo. Mtu akikuangalia wewe ni rehema. Kuna jinsi ambavyo maisha yako huwezi kuyafurahia.
Sema Mungu, niondolee roho ya Yabesi, roho ya Yabesi, roho ya Yabesi. Niondolee roho ya huzuni ndani yangu, niondolee roho ya kukata tamaa ndani yangu, itoe ndani yangu, itoe ndani yangu katika jina la Yesu. Alafu macho yako. Roho Mtakatifu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, rehema, mkumbuke rehema, mkumbuke rehema, mkumbuke rehema. Hivyo vilivyoibiwa na virejeshe, na virejeshe, na virejeshe, na virejeshe, na virejeshe. Na huo mlango wa ndoto wanaotumia, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, katika jina la Yesu Kristo, huo mlango wa ndoto, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nafunga mlango wa ndoto, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na wanyang'anya hii nafsi, ninawanyang'anya hii nafsi, ninawanyang'anya hii nafsi, ninawanyang'anya hii nafsi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Aya, achia hii nafsi, achia, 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 achia hii nafsi, achia, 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 achia. Aya, achia kidole cha ndoa, hiyo ndoa ya sirini ya kuzimu mliofunga naye. Aya, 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 achia kesho yake, achia hatima yake ya ndoa, achia hatima yake ya ndoa, achia hatima yake ya ndoa, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nafungua mlango wa ndoto wa Mungu, na kuanzia sasa nasimama na Mathayo 14:18, nafunga mlango wa ndoto wa shetani, hawatapitia tena kwenye hilo lango, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke na katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa uwezo wa Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa neno la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo. Au mzigo mzito na utua kwenye mabega yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa neno la Kristo. Mungu akukumbuke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Neno la Kristo. Funga macho yako. Mbona hutaki kumruhusu huyu aende kung'ang'ania atoke? Unajua ameweka ngome hapo kwenye kidole gumba. Si unajua lakini? Unajua kwamba Ongea kwa nguvu watu wasikie. Umefanyaje?
Niliota nimeona kwamba nyoka kwenye kidole gumba.
Amina. Si ameweka ngome hapo. Na ni mlango. Na ndio maana na unajua pia kuna wakati nahubiri hapa. Si unajua kuna watu wawili walikuja hapa. Huwezi kujua. Walikuja wakatembelea. Wale kuna saa nilifika hapa. Naona wakati nilifika hapa. Niliwafuata mimi. Sasa wana nilivyokanyaga hivi ni kwamba kanyaga mamlaka yao. Sawa? Hao walikuja kwa kuchukua kidole gumba, kuchukua nguvu zako. Umewakamata. Hebu mkono wako mmoja kifuani alafu funge macho yako. Nisipokanyaga hivi nawataabisha. Yaani nawataabisha. Yes, wanataabika. Wanatafuta njia ya kutoka, wanashindwa. Wanatafuta njia ya kutoka, wanashindwa. Wanashindwa.
Ya kwanza. Yes, hii sikilizeni. Huu sio mguu wa binadamu mkanyaga. Huu ni Yesu Kristo mwenyewe amekanyaga hiyo ngome. Yes, mmetumia hiyo njia kuingia kwenye mwili wake, kwenye nafsi yake, na mnatumia kumtumikisha. Sasa Yesu Kristo amekuja kumkomboa, amekuja kumtoa, amekuja kuwanyang'anya, amekuja kumrejesha. Anamrejesha, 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 anamrejesha. Na wakati mwingine anapataga maumivu kama kwenye kisigino kwa juu, kuonyesha kwamba mmekaa hapo kwa muda mrefu, mmekaa hapo kwa muda mrefu. Sasa na dina yule nyoka wa kwanza ambaye ndo ni adui wa kike mkubwa ambaye alikuja akakuingia hapo. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Aya, achia nafsi, achia, achia, achia moto lao, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo. Yes, naongeza moto maradufu, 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 naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, na kukamata katika ulimwengu wa kiroho, na kukamata kwa jina la Yesu, na kukamata kwa jina la Yesu, na kukamata kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kukamata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aya, jivue kwenye nafsi, jivue, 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 jivue. Naangusha nguzo yako, naiangusha nguzo yako, naiangusha nguzo yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninafuta masaa ambacho mliingia kukamata nafsi yake kupitia kidole gumba, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu ufalme wenu, ninaharibu ufalme wenu, nadhoofisha ufalme wenu, nabomoa ufalme wenu, nabomoa ufalme wenu, nabomoa ufalme wenu, nabomoa ufalme wenu. Yes, naufitinisha, na uharibu, na uharibu, na uharibu. Unayeyuka, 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 unaachia maisha yake, ndivyo unaachia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa, jinsi ambavyo mnamkausha kifedha, ndivyo ambavyo hautamtumikisha tena, hautamtumikisha tena, hautamtumikisha tena, hautamtumikisha tena, hautamtumikisha tena, hautamtumikisha tena. Mikono hii nimeikomboa katika jina la Yesu Kristo, nimeikomboa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nimeikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, nimeikomboa kwa neno la Kristo, nimeikomboa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu shika tumboni pale. Chakula fulani hivi chenye mfano wa nyama kiingia kama vile. Yes, huo mkono ni mkono wa Yesu Kristo. Ile agano mlipitia ndoto kupitia chakula, linayeyuka, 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 linayeyuka. Na ile tendo ambalo alifanya katika ulimwengu wa ndoto, ile tendo chafu alilofanya mkamjia kwa njia ya ndoto. Yes, navunja hilo agano, navunja na nayeyusha kila namna ya agano la nyama ndani ya tumbo lake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yuko huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo, akumbuke sadaka zako, Akumbuke sadaka zako, akumbuke, akukumbuke, akumbuke jina lako, akukumbuke jina lako, akumbuke maombi yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 akumbuke maombi yako, akumbuke, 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 kwa jina la Yesu Kristo, akumbuke, kwa jina la Yesu Kristo, akumbuke, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kuna aina fulani ya maisha hasa kwenye eneo la ndoa na eneo la uchumi. Yesu Kristo, kwa mkono huu wewe umeushika, ya kwamba unaumba upya mkono wake, ndivyo ambavyo ile heshima na ule utajiri ambao umekuwa kama jangwani ndani yake, yes, vinarejea. Wakati unapoumba mkono, ndivyo ambavyo Yesu Kristo akirejesha, rejesha, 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 rejesha heshima yake, rejesha utajiri wake, utajiri wa amani, utajiri wa fedha, utajiri, utajiri, utajiri wa kutunzwa, utajiri wa kusikilizwa. Rejesha, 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 rejesha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya mawe yalikuwa mbele yako, mawe aina ya maneno, Roho Mtakatifu anayeyusha, anayaondosha, anayeyusha, anayaondosha, anayeyusha, anayaondosha, anayeyusha, anayaondosha. Yes, yes. Haya mawe yalikuwa kama kizuizi mbele yako, yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Nabingirisha hili jiwe lilokukandamiza, nabingirisha hili jiwe lilikuwa juu yako kama kichwa, kama mzigo mzito, nalibingirisha, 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 nalibingirisha. Yes, yes, mnaachia nafsi, mnaachia nafsi, mnaachia, mnaachia, mnaachia. Haya maisha mnayopitisha na hii nataka mnaitumia, ninawanyang'anya katika ulimwengu wa kiroho, ninawanyang'anya katika ulimwengu wa kiroho, ninawanyang'anya katika ulimwengu wa kiroho. Huyu hawezi kubeba mzigo mzito namna hii ambao wala sio saizi yake. Kwanza ni mzigo wenu, kwa hiyo mnamtuka mizigo. Wakati Yesu Kristo anasema na tupeleke mizigo kwake, na tutue mizigo kwake, na alimfia kwa ajili yake. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Hili jiwe zito, jiwe kubwa, hata kama natazama, hata Yesu Kristo alimwekewa jiwe kubwa la sifufuke. Sikiliza, ile jiwe lilibingirishwa na malaika, na malaika amekujia sasa kubingirisha hili jiwe, analiondosha hili jiwe, analiondosha hili jiwe, analiondosha hili jiwe, anaondosha hili jiwe, anaondosha hili jiwe. Kule kusimama kwa muda mrefu leo ndio mwisho, kule kutaabika kwa muda mrefu leo ndio. Kuna mtu ulishikana naye mkono, sawa? Ulishikana naye mkono, kuna vitu vikaingia kwenye maisha yako, sawa? Kuanzia sasa vitu vitaenda. Mungu Baba, kumbuka katika elimu yake, mkumbuke katika elimu yake, mkumbuke katika elimu yake, katika jina la Yesu Kristo. Nyie mliokaa kwenye macho, nyie mliokaa kwenye macho, wakati mwingine mnaenda kwenye ufahamu, na hapa kwenye ufahamu mnakuja kwenye macho, katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine mnatumia macho yake ili ya kwamba yawamulikie kwenye mambo yenu ya usiku, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa moyo baba yako sasa hivi naomba na wewe unatengenezwa ama unarekebishwa, unatengenezwa au unarekebishwa, unatengenezwa au unarekebisha, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni kichwa, sio mkia.
Nyota yako haitazimishwa, nyota yako haitazimishwa, wala hutateleza kwenye matope, wala hutajikwaa kwenye jiwe lolote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na ile tumbo la uzazi halitakutaabisha kwa maumivu makali katika jina la Yesu Kristo. Nilipotamka hivi ndivyo ambavyo imekuwa sasa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akukumbuke leo. Mungu akukumbuke leo. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mweza wa yote. Wewe ni mweza wa yote. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la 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 Yesu Kristo, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Aitwa nani? Nani? Aitwa nani? Raheli. Mungu Baba, tazama, tumesoma habari za Raheli leo, na ya kwamba huenda ikawa Raheli huyu umemleta ili ya kwamba akutane na neno lake. Nasimama na neno lile lile la Mwanzo 30 mstari 23 ya kwamba Mungu ulimkumbuka Raheli na ukamsikia. Ee Mungu Baba, ukamkumbuka Raheli huyu na umsikie. Mkumbuke Raheli